Live bila chenga.
Ama na Yanga wamejitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kwenda kushuhudia mchezo huu, lakini kwa taarifa zilizokuja katikati na Simba wametoa taarifa kusema kwamba mechi hawatoleta timu uwanjani. Bado tuko uwanja wa Benjamin Mkapa na tunaona tunakuendelea hapa na watu
Shida ni moja tu.
Nani?
Kama hii dabi ingechezwa kwa jinsi ambavyo unaiona dabi yenyewe na vikosi vyote viwili, kwa maana ya Yanga mtani wako na pamoja na Simba, ulikuwa unaiona dabi
Usipate hasara mara mbili hapo.
Jamani, tuendeni tutoke basi. Ndugu zetu tupishane hapo tutoke. Kuna wale mashabiki ambao wanatoa hisia zao baada ya mechi hii kuahirishwa ya Dar es Salaam Yanga Afrika wakiwa wanawakaribisha Simba Sports, na hapa ni geti kuu ambalo watu wanatoka sasa kwa ajili ya kwenda majumbani kwao. Kama unavyoona kila mmoja anapigwa na mshangao kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini pia naye mwamba huyu hapa.
Tupate kupiga nao story kidogo.
Habari za saizi kaka?
Salama.
Kwa tunafurahi tu, hatuna jinsi hapa, tumekaa kama misitu leo.
Haya, inaposemekana kwamba leo game hakuna, wewe kama wewe mwanamichezo, mwana Yanga, umeguswaje na hii taarifa?
Kusema kweli mimi nimeguswa kwa namna moja ama nyingine. Kwanza nilipotoka mimi ni mbali na gharama niliyotumia ni kubwa sana. Kusema kweli imenisikitisha. Kama bodi ya ligi TFF natakiwa wakae waangalie haya mambo yasijirudie. Nakumbuka kuna kipindi hata Simba waliwazuia Yanga Afrika kuingia nini uwanjani, ila Yanga waliingiza mechi, waliingiza timu na watu wakacheza mpira kama kawaida. Leo Yanga wamewazuia Kwa kutokuingiza timu uwanjani. Kwa hiyo itakiwa wangekaa wangejadili jinsi gani wafanye waingize mechi timu uwanjani, watu waangalie soka. Kama sisi kusudio letu tumetoka gharama zetu, tumetoa viingilio vyetu, gharama kubwa, tumetoka mbali wengine kama hivyo, kutoka Iringa kuja Dar es Salaam hapa ni mbali sana huko. Kilomita ngapi tumetumia? Mafuta shilingi ngapi tumetumia? Pia athari hizi nani anatulipa? Umeona? Uongozi wa Yanga kusema kweli umetukosea. Uongozi wa Simba sisi umetukosea. Na TFF ilitakiwa wasiamue jambo hili kusema mechi wagairishe. Kama TFF wameamua jambo hili, kwanza nao vile nao wamekosea kwa namna moja ama nyingine. Ilitakiwa wawajibishe, wacheze mechi, baadaye kama faini wapigwe wote kwa pamoja. Kutokana huu ni uzembe, kuna watu milioni ngapi wamekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mechi. Hata mimi kama mnavyoona, watu mabilioni ya watu wamekuja hapa, wametumia shilingi ngapi? Alafu leo watu wachache tu sawa wenye mamlaka yao wanakuja kufanya vitu kama hivyo. Sema kwa sisi inatuumiza kwa namna moja ama nyingine. Hatujui pesa zetu tutalipwa na nani, hatujui gharama zetu nani ataturudishia, hatuelewi. Tunarudi nyumbani, alafu kesho na kesho kutwa inakuja kupangwa tena mechi. Kwa nafikiri kuna mtu atakuja uwanjani hapa. Uongozi wa Yanga, mimi kama mwana Yanga, kwa hilo walilofanya wao kama wanahusika kwa namna moja ama nyingine, siwezi kuwahukumu kwa 100%. Kama wanahusika da Yanga Afrika, kusema ukweli sisi wametuumiza sana. Na kama wanahusika Simba Sports Club, kwa ni watani wetu wa jadi, ni watoto wetu, kusema ukweli wametuumiza kwa namna moja ama nyingine. Walichokifanya sio sisi.
Hayo ni maoni ya mjomba ambaye ametoka Iringa mpaka Dar es Salaam, ni kilomita nyingi sana, na anasema gharama zake atampa nani, gharama zake atamlipa nani? Alikuja kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao umeahirishwa. TFF pia wametoa taarifa official kabisa kama leo game hapo.
Bado ndo tunasikia sikia tu, kutokana mimi kwenye simu yangu sina bando hapa, nimeishiwa, sijapata hizo data kamili, ndio maana sina uthibitisho kwenye hili jambo. Ila wanaposema kwenye wengi wakiongea, basi labda kuna jambo ndani yake. Na ndio maana hata maaskari hapa wanazuia kuingia ndani. Kwa hiyo hatuwezi jua, inawezekana taarifa hii ishatoka. Maana hata maaskari wasingezuia kuingia ndani. Sawa, lakini mpaka waona wao wanazuia, basi mimi naamini hili jambo limeshajitokeza ndani yake.
Kwa mechi pango siku nyingine, tarehe pangwe, watu wamrudiane.
Mimi naamini wapange siku nyingine turudiane, kutokana na wasemaga pasipo kuicheza idabi bado hatujakamilisha utani wa jadi hata siku moja. Ndio maana unaweza kumkuta Makonde mtani wake Mdengereko, sawa, Muhaya mtani wake sijui unaweza kumkuta Mkinga, Mkinga mtani wake unaweza kumkuta yani Mnyamwezi, yani tupo hivyo, kila mtu ana mtani wake. Kwa hiyo naomba mechi ipangwe, kama leo kuna makosa yamejitokeza, wapange mechi nyingine siku nyingine, watulize mifumo yao ikae vizuri, tuje uwanjani tuje